Umeona, kiungo bora pia hilo swala alimzungumzia Ahmed Ally, hilo swala pia limemalizika. Kama umemfuatilia msemaji wetu wa Kafu Ahmed Ally alizungumza kiungo bora wa ligi, umeona, kwake yeye, basi huyo pia tumepenyezewa.
Lakini wanasema wanawapiga bao, yule mnayemhitaji nyinyi wao wanapita naye. Sababu kwenu vikao vingi sana.
Awa, kama ni hivyo, aliyekuwa wao atakuwa wetu na wetu atabaki kuwa wetu.
Aliyekuwa
Aliyekuwa wao atakuwa wetu na wetu atabaki kuwa wetu. Umeelewa hapo eh?
kodi hiyo. Hujaeleweka bado.
Wao si wanasema tumepigwa bao kwa wachezaji ambao wanatutangazia wenyewe kama huyu tayari anaenda Simba, lakini baadaye wanawapeleka Yanga. Sisi tunasema aliyekuwa wao, umeona eh? Aliyekuwa wao atakuwa wetu na yule aliyekuwa wetu atabaki kuwa kwetu.
Mfushebe, nataka tumalize na ile hapa. Huoni kama mashabiki wa Simba baadhi wanamkatisha tajiri tamaa, kwa maana ya kwamba kile anachozungumza kwamba tajiri hatoi pesa, jana akathibitisha zaidi ya bilioni 80, takriban bilioni 87. Huoni kama wana Simba wenyewe ndani ya Simba mnamkatisha tamaa tajiri?
Unajua kuna mashabiki wengi wa Simba, umeona, wa 2010. Hawa ndio shida.
Mashabiki wengi.
Wengi wamependa Simba 2010. Hawa ndio shida. Hawaijui Simba ilipotoka. Umeona, wanakuja wanaiona Simba saizi tu, na ndio maana wanasema bosi hatoi pesa. Wewe angalia Simba kabla hajaingia Mo, wewe mwenyewe tu kakae uichambue Simba kabla hajaingia Mo ilikuwa wapi na baada ya kuingia Mo iko wapi. Sasa alafu wewe uje useme bosi hatoi pesa. Kwa hiyo wale mashabiki wote hawa walioipenda Simba 2010 akina Dr. Moa, umeona, wanaenda magetini mechi za mwisho zile, umeona, wanapewa jezi, na alafu leo mtu anakwambia usinunue jezi. Umeona, wanapewa jezi na baadhi za wachezaji, umeona, na wale sasa walioipenda Simba kipindi hicho 2010, hawa ndio mashabiki ambao wanasema Mohamed Dewji hatoi fedha. Mwenyewe anakwambia vipi? Anatoa fedha kwa sababu anaipenda klabu ya Simba. Wewe Sheikh kumwona tajiri anavua shati hapo anashangilia mpira duniani. Ni Mo peke yake, umeelewa eh? Yeye anakwambia naipenda Simba, iko damu yangu, mpaka wazazi wangu walinizuia mimi nisitoe fedha kwa ajili ya klabu ya Simba. Umeona, nisiishabikie Simba, lakini haiwezekani kwa sababu kitu kikishaingia kwenye damu inakuwa ni shida kukiondoa katika nafsi yako. Kwa hiyo yeye mwenyewe kaongea, naipambania Simba kwa jasho na damu na nguvu na fedha yangu. Umeona? Na alafu sasa mwingine anatoka from nowhere anakwambia Mo hatoi pesa. Sasa je, tumwamini muhusika au tumwamini hawa wanaotumwa? Sababu kuna wengine wanatumwa kwenda kuiongelea Simba vibaya au kumuongelea Mo vibaya. Sasa mwenyewe kaja anasema mimi natoa fedha, na akachambua vizuri tu, anakwambia kuna fedha ambazo hizo haziko katika makubaliano, bilioni 22. Unajua katika safari unaweza ukapiga bajeti yako milioni 10, mimi naenda Kigoma, lakini fika njiani umeona ikatokea tatizo, gari imepiga pancha, yani ile hujaipigia mahesabu, umeona, au pengine gari kabisa ile ringi haifai kabisa, unaingia dukani unanunua nyingine. Zile tu zimefikia bilioni 22 alizokuwa anatoa pesa ambazo haziko katika bajeti ambayo kwa mwaka waliokuwa wanaipiga. Kuna mambo ambayo yako nje. Timu kama imefika fainali, umeona, na viongozi hawakutarajia kama msimu huu atafika fainali. Unataka sasa uwape kifuta jasho wachezaji. Kwa hiyo ile hela sasa anatoa Mo, na msimu unaanza ilikuwa haiko katika makubaliano. Kwa hiyo hela zile tu zimefika bilioni 22, na alafu leo mtu anakwambia Mo hatoi fedha au anakwambia Mo anapata faida kubwa kuliko klabu ya Simba. Kwa hiyo hawa wote sisi tunawaita ni watu ambao hawaipendelei mema klabu ya Simba. Lakini mimi naamini Simba ni klabu ambayo kwa saizi inajibrand wenyewe. Yaani wewe hata uongee vipi mabaya, umeona wachezaji wanakuja wenyewe. Kuna wachezaji hapa wanapiga simu kabisa kwa Ahmed Ally. Umeona wanataka wasajiliwe bure tu. Umeelewa? Bure tu. Tena sio wachezaji wa Kitanzania, ni wachezaji wakubwa professional kabisa. Umeona, na wengine washapita Simba, wanawika huko wanataka warudi Simba. Umeona? Lakini haya yote watu hawayaoni.
Umeelewa ndugu yangu eh? Leo hii ukiangalia katika klabu ambayo Simba, ukiangalia na Yanga. Yanga si tunasema ndio watu wanasema ndio baba wa soka hapa Tanzania. Kiwanja cha mazoezi hana. Lakini Simba baada ya kutengeneza uwanja kule Bunju, tena viwanja viwili, nyasi bandia na nyasi za kawaida. Watu walikuja akasema kiwanja kimekaa kama sturi. Sasa watu wanataka wafanywe vipi? Wao kila siku Jangwani pale wanadanganywa, kiwanja watajengewa kiwanja, watajengewa kiwanja mpaka leo. Leo hii mtu anakaa kwenye nyumba ya kupanga. Umeelewa eh? Na alafu aende kupeleka tofali kwenda kumjengea ALLY Kamwe nyumba. Wewe unaishi kwenye nyumba ya kupanga. Ndugu yangu mwana Yanga, hebu zinduka.
Sawa sawa.
Yaani kuna mtu pale kujengewa nyumba, wewe unapelekaje tofali? Wewe tofali inauzwa shilingi 20,000 na ngapi? Mtu anakuambia oh, tunalipia kadi. Unalipia kadi kwani mpaka upeleke tofali? Kwa hiyo ni watu ambao wanaenda kunyonywa kisaikolojia. Ni watu ambao wanaogopa kutangaza bakuli kwa sababu mwekezaji wao, injinia wao anaenda kwenye siasa. Sasa hela saizi anaenda kuzipeleka kwenye kampeni. Sasa tutasajili vipi? Na tukitangaza tukisema bakuli, umeona itakuwa ni aibu. Ndio sasa inakuja kwa ajili ya tofali. Lakini zile hela zote zile wanazochangisha kwa ajili ya kusema ni tofali, ni hela za usajili. Sasa leo kama hela ya tofali inaenda kusajili, itaiweza Simba kweli ndugu yangu? Sisi tangu aje Mo pale ushe kusikia mtu anapigwa sijui tofali, sijui anapigwa, yani wao wanachangisha kiujanja ujanja tu, ujanja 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 tu. Umeelewa eh? Sasa mimi niwaambie tu mashabiki wa Yanga, umeona eh? Kama una nyumba, ile tofali lako kapeleke kwenye kiwanja chako, na viwanja sasa hivi vinatoka kwa mkopo tu, kajenge nyumba yako. Waachie wao viongozi wao wasajili. Umeelewa eh? Kwa hiyo mimi naamini ile hela ya tofali ni hela yani ni bakuli tu. Unajua mabakuli haya kila aina anakuja kivingine. Kwa hiyo ile ni bakuli kwa ajili ya timu yao ya msimu unaokuja. Washamuona mwekezaji Mo ametoa mabilioni ya hela kwa ajili ya usajili. Sasa wao kiongozi wao hela zake anaenda kuzipeleka kwenye siasa. Si mbunge na mimi niko Kigamboni. Pesa za engineer nitakula mara hii.
Bwana
Kwa hiyo Yanga wanarudi nyuma tena kwenye bakuli.
Si ile bakuli ishazinduliwa. Kwani mpaka mtu kwani kuna ugonjwa wa ukimwi wengine wanaita majina mbalimbali tu. Umeona eh? Kwa hiyo hili ni moja ya bakuli, wamebadilisha tu. Hili ni bakuli. Sema nyinyi waandishi wa habari hamtaki kusema, light ingelikuwa ni Simba wamefanya kama haya. Yaani hapa ingelikuwa kila siku wanasema Mo kafilisika, Simba wanachangisha bakuli, lakini wanashindwa kwa sababu hata hii Simba Day. Tulipoanzisha Simba Day, angalia maneno ya Kejeli walivyoyasema. Oh, Simba wana siku zao, Simba wana siku zao. Sasa walipoona sisi tunapiga pesa katika Simba Day na wao wanataka kuiga, wakaja vipi? Wiki ya wananchi. Waliogopa kusema siku ya Yanga Day kwa sababu huku washatutukana. Wakaja na wiki ya wananchi. Mimi niwaulize, katika Tanzania kuna timu inaitwa Wananchi? Kuna timu inaitwa Wananchi? Si Yanga. Kwa nini hawakusema kama wiki ya Yanga? Sisi tungewaambia sisi tuna siku moja, nyinyi mna siku 7. Umeelewa? Kwa hiyo wakaogopa sasa, wakabadilisha sasa maneno kwa sababu washatutukana sana. Simba Day, Simba Day, wakaambia hao wanaingia kwenye siku zao. Sasa wao wakaona huku kumbe Simba wanapiga hela. Sasa tunawaigaje na si huku nyuma tushawakebei. Wakaja sasa wiki ya wananchi. Kwa hiyo hili nalo ni bakuli. Sema tu wao wanapenda sana kubadilisha maneno. Lakini kwa yule sisi ambao tuliosoma Cuba tunajua hili ni bakuli.
sawa.
Pesa inaenda kwenye kampeni. Kule sikashapita. Kwa hiyo hela inaenda kwenye kampeni. Na Kigamboni jimbo kubwa, na kule za watu wanaishi Kigamboni wengi madoni. Kwa hiyo huwezi kumwonga mtu 5,000 10,000. Kwa hiyo ndio maana mara hii engineer anawekeza hela yake kwenye uchaguzi. Kwa hiyo kwenye Yanga huko anawachia hao kina ALLY Kamwe sasa. Ndio maana sasa wanaanza kuanzisha bakuli. Mimi niwaambie tu hili ni bakuli la Yanga. Sasa nyinyi kaeni tu kusema tofali tofali, lakini ni bakuli la Yanga. Na dhamira yao waende kwa mchukue Feisal, lakini walipoulizia kule biashara imeisha.
Nikushukuru sana Chief.
Asante. Kitengo.